Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mtu anaweza akajiuliza kwa nini Vya Kale Dhahabu? Yes, katika kusherehekea miaka 60 ya uhuru wetu wa Tanzania, nimeona nije na kitu kizuri kwa ajili yetu sisi wote wa Tanzania. Ni idea ambayo nilikuwa nayo muda mrefu sana, lakini unajua ikifika time, nakumbuka nimeshare na mume wangu nikamwambia kuna hiki na hiki, akaniambia go for it, unapenda taarab and fanya, najua unaweza. Kwa hiyo ndio tumeamua kuja na Vya Kale Festival ambao utakuwa ni usiku maridhia, usiku adimu, usiku wa kihalati, usiku wa kitofauti kabisa. Imagine pale Mlimani City, tunapata ule mziki wetu wa taarabu asilia. Tutakuwa tuna Cholo Ganuni Culture kutoka Zanzibar, na watakuja katika ile kuwaenzi, kwa sababu huwezi kufanya mziki asilia usimuenzi Mzee Issa Matona, usimuenzi BCT Ben Saad, huwezi kumwacha Bi Kidude, huwezi kumwacha Bi Shakira. Kwa hiyo hao wote tutapata nafasi ya kuwaenzi kwa kuimba nyimbo zao. Kama Bi Shakira mtoto wake atakuwepo, Mape ataimba, marehemu Leila Hatibu mtoto wake ataimba. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani za kutosha sana. Kwa hiyo na hata hawa ambao waliokuwa hai tutakuwepo na Khadija Kopa, Bi Hafua, Patricia Hila, Abdul Misambano, Ali Star, Sabaha Muchacho, Hadija Yusuf, Mzee Yusuf. Kwa hiyo hakika utakuwa ni usiku wa kitofauti kabisa, usiku wa kipekee. Tunajitahidi yani ile kila mtu apate kile kitu ambacho anapenda, na kama ambavyo tumesema wengi tutawaenzi, tutamuenzi marehemu Omar Kopa, atakuwepo mdogo wangu Twaha Malavu ambaye atasimamia zile nyimbo zake, kwa sababu mara nyingi huwa anaimba. Kwa hiyo tutakuwa tuna vitu vingi sana usiku huo, na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa kukubali ombi letu na kuwa mgeni rasmi kwenye huu usiku. Hakika utakuwa ni usiku wa kitofauti kabisa. Jamani wadhamini, bado tunawaruhusu muweze kutusapoti kwenye hili jambo la kihistoria, na hii ni event ambayo Mungu akitupa hai tutakuwa tunaifanya kila mwaka. Tukitoka hapa tutaenda visiwani, kwa hiyo Zanzibar pale. Kwa hiyo mambo nadhani yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sema Mboni Masimba anapenda muziki wa taarab. Mimi napenda taarab, naipenda taarab, na hili wazo nilikuwa nalo kama miaka mitatu minne iliyopita. Lakini hii this year nimeshauriana na mume wangu, akanambia yeye afanye, ni kitu nakipenda. Kwa hiyo na ni vizuri kwa sababu tuinue muziki wa taarab, kwa sababu kama vile ulikuwa umesahaulika, yani kama wanauchukulia poa. Kwa hiyo ndio maana na mimi nimeona sasa huu muziki wa taarab uwe wa kishua. Umeelewa? Taarabu fulani ya kishua pale Mlimani City, High Heels, yani hivyo. Kwa hiyo nataka uwe usiku wa kitofauti. Ni vizuri watu wakifanya matamasha ya kila aina kwa ajili ya muziki wa taarab. Mimi naupenda muziki wa taarab, nawapenda mama zangu. Kwa hiyo nikasema hapana, yani nisije nikafa bure, idea yangu ikaoza. Kwa hiyo nikasema you know what, kila kitu najua tunasema inna Allaha ma'asabirina. Kwa hiyo kila kitu pia kina muda wake. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa muda wangu mimi wa kufanya hii kitu, na nataka watu wanitambue Mboni Masimba ndio Wakale Vya Habu Festival. Event ya Vya Kale Dhahabu Festival, you can't compare na tamasha jingine lolote. Hili ni la tofauti, ambao siku hiyo ndio mtajua kama kweli hili ni la tofauti. Kwa hiyo nadhani ni wakati sasa wa wine, swala sijui yale ma cocktail, mambo yenu yale, yale magumu magumu ndio wao watakuwa siku hiyo. Kwa hivyo HQ anasimamia mpango mzima. Kwa hiyo siku hiyo wewe njoo na pesa zako tu za kununua vile vinywaji vigumu vigumu, usije ukapata excuse, jamani nimekosa sijui bia. Kila kitu kitakuwepo, ni wewe tu. Kiingilio 50,000, chakula na vinywaji baridi. Haya mambo ya HQ inabidi mkono, I mean wanasema mfuko ujae.
Twaha Muhammad Manyanga aka na jina langu la kisanii najulikana kama Twaha Malove. Kikubwa sisi tumejiandaa kwenye event kwa sababu yeye Diamond ameona kitu kupitia mimi, akanishirikisha, akaniambia mdogo wangu 1 2 3 nataka tufanye. Na katika watu ambao wanafanya vizuri katika muziki wa taarab, mimi siwezi kujisifia. Mimi ambaye ni mtu mmojawapo ambaye nasimamisha, napenda kuimba nyimbo za Mzee Yusuf Omar Kopa. Kwa hiyo Diamond akamwambia mdogo wangu kuna kitu nimekiona, kuna 1 2 3 naomba tushirikiane na wewe ukave sehemu fulani.
Mimi nikashukuru. Kwa hiyo hili jambo linaenda kuwa exclusive. Tutafanya jambo kubwa, tutawaenzi wa makaka zetu ambao wamefanya mambo mazito kwenye taarab kama marehemu Marikopa, Mwenyezi Mungu amrehemu inshallah. Mimi ndo nitasimamia sehemu zake, nitakuwa naimba baadhi ya nyimbo zake. Kitaka uniweze fanya wazi wakuone, maasidi wanyamaze, wasiseme wanong'one, penye wengi nipulize, baridi yako, baridi yako nione, mwilini unitembeze, hadi wilaya nyingine, raha ya ngoma tucheze, ndipo tamu tuione. Ni kama hivyo.
Afua Suleiman, ukipenda B52 silaha ya maangamizi. Tunawakaribisha sana siku ya tamasha, muhudhurie kwa wingi. Ya kale ni dhahabu ambayo iliyowekwa na wafadhili alioiunda Mboni Masimba. Tumsapoti sana mtoto wetu, na sisi tunaahidi tutafanya kazi vizuri sana. Waswahili wanakuambia ng'ombe hazeeki maini. Tupo, tunaendelea. Oh, linaua lasumbua lasumbua walimwengu walimwengu walimwengu, pendo linaua. Mumesema ya kusema, bado nini sasa? Hamulali mwani andama, bado nini sasa? Bado nawatia homa, mambo bado, bado nawapagawisha, mambo bado. Fitina zenu acheni, hazifai. Mpaji Mungu muombeni, awapeni. Nimekwisha washindeni, hamuniwezi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.